Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Karibu ndugu yangu.
Mama simama. Sema juu, kuja kuja sasa. Sasa hii ni ya kikuhani. Morota ime. Njoo. Kuja kuja bwana. Hii ndio inaitwa ukombozi. Wacha ile unaona kwa TV. Hii ndio ukombozi yenyewe. Mtu anapona mwenyewe, anakombolewa. Na mupone mioyo. Na vile tu mmejifungua hivyo, si kila kitu yenu ifunguliwe. Walio wadharau wawasalamie kwa heshima sasa. Shikaneni mikono sasa tuwaombee. Ombi la pamoja, karibu mtumishi wa Mungu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, wewe umeketi mkononi mwa kuume wa Mungu Baba, ukiwa Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Tena Biblia inasema katika msalaba wako ulikuja kutupatanisha. Baba, asante kwa sababu ya ndugu na dada ambao wamekiri ya kwamba Bwana wamesameheana, na kwamba Bwana wameaibisha shetani ambaye ndiye mtenganishi. Yeye shetani hutenganisha na kutawala. Lakini Baba, ninaomba neema yako juu yao na rehema zako juu yao, na mioyo yao Bwana iwe Baba imekiri kabisa ya kwamba Bwana wamesameheana, wakionana kama ndugu na dada Bwana, na Bwana wapate baraka zako. Usafishe mioyo yao, watakase, pendo lako likae ndani ya mioyo yao, katika familia zao Bwana Mungu, pendo lako likatambae, ili wakionana waonane kama Baba mwili wa Kristo kila mmoja. Maana Yesu alisema, ikiwa Bwana tumekoseana, Bwana mmoja amekukosea, mpendane, tusameheane kama vile wewe unavyotusamehe. Asante maana Yesu umetenda, na kwamba neema ya Bwana itawatosha na damu ya Yesu itazidi kuwapa furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu, Roho wa Mungu wadhamie na uwape amani katika mawazo, katika fikira na katika matamshi ya vinywa vyao wakichukuliana Bwana. Na katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen, amen, amen. Amen, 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 amen.